Tutasoma maneno ya Nabii Isaya katika kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa 51. Tusome hiyo page nzima. Niombe yule mwenye sauti nzuri atakayefuata na vituo na maneno kama ilivyo, na neno kama lilivyoandikwa, atusomee mstari wa kwanza. Atasoma mmoja asome mpaka 11 na mwingine atatumalizia na ule wa 12 ataenda mpaka 23. Tutasoma hapo pote kabisa. Samahani kwa usumbufu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mmoja atusomee tafadhali.
Isaya sura 11 mstari wa kwanza.
Isaya 51.
Yes, Isaya sura 51 mstari wa kwanza anasema, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, nanyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mstari wa pili, mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki nikamfanya kuwa wengi. Mstari wa tatu, maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Mstari wa 4, nisikilizeni mimi enyi watu wengi, enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. 5, haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vitautamania mkono wangu. 6, inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka. 7, nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyo yenu mna sheria, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu, msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. 8, maana nondo itawala kama vazi, na funza atawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele, na wokovu wangu hata vizazi vyote. 9, amka, amka, jivike nguvu, e mkono wa Bwana, amka kama katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani. 10, si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchonga yule joka? Si wewe uliyeikausha bahari na maji ya vilindi vikuu, umevifanya vilindi kuwa njia, ili wapite watu waliokombolewa? Mstari wa 11, nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Amina. Mmoja mwingine 12 na mpaka 23.
Mstari wa 12, mimi naam mimi ndimi niwafarijie wewe u nani hata ukamwogopa mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani. 13, ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aonaye, hapo afanyapo tayari kuharibu, na i wapi ghadhabu yake aonaye? 14, yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, nali nichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma.
16. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia na kuumbia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Amka, amka, simama, ee Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe na kulevya levya, bakuli la kikombe cha kulevya levya umelinywea na kulimaliza.
Cha kulevya levya kwa
Hapana mtu mmoja wa kumwongoza miongoni mwa wana wote aliowazaa, wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono miongoni mwa wana wote aliowalea. Mambo haya mawili yamekupata, ni nani awezaye kukusikitikia? Ukiwa na uharibifu na njaa na upanga, niwezeje kukutuliza? Wana wako wamezimia, wamelala penye pembe za njia kuu zote, kama kulungu wavuni, wamejaa hasira ya Bwana, lawama ya Mungu wako. Basi sababu ya hayo ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo. 22. Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi: tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu
kinywea.
hutakinywea tena. 23. Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe ulioufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia, na hao wapitao juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, maneno mengi. Mstari hii yote tumesoma hapa. Nimehapa tu kichwa kinachosema kwamba huyu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwamba usiogope, Mungu analo jibu katika tumaini lako. Si tumemtumainia Bwana? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumemtumainia huyu Mungu aliyetuzaa mara ya pili kwa neno lake? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hatujazaliwa kwa ubatizo. Watu wengine wanasema tukazaliwa mara ya pili kwa ubatizo. Hapana. Biblia inatuambia tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu lidumulo hata milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo limetuzaa na katika hilo tunaliishi. Na imani yangu ni kwamba sisi ambao tumempa Yesu maisha, Mungu hataacha mtu awaye yote. Ni wewe utamwacha Yesu. Yesu upendo wake ni mwingi mno mno. Katika kitabu hiki cha Isaya ambacho tumesoma, Isaya anatoa maneno ya faraja sana hapa, ya kwamba usiogope wale ambao watakufa. Tusiogope. Lakini tu tukumbuke kwamba tumetoka wapi. Pale ambapo Mungu ametuondoa, mahali ambapo alitutoa, usisahau hata siku moja. Hata kama Mungu atakupandisha mbali sana, lakini usiache kukumbuka kwamba ulitolewa wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ukumbukeni mwamba ule ambao mlitolewa zamani kwa kuchimbuliwa. Mungu ndiye aliyefanya hayo. Bila yeye isingewezekana kabisa. Maana tunaona kwamba Yesu alitoa uhai wake ndio sisi tuweze kuchibuliwa huko ambako tulikuwa. Leo tuko hapa, tuna amani, tuna furaha, kwa sababu kuna mmoja ambaye alikubali kufanyika aibu, kufanyika kitu cha ovyo, kufanyika fedhea, ili mimi na wewe tupatikane.
Lakini tupate amani hii ambayo tunayo na furaha ile ambayo tunayo katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno hili linanipa matumaini kwamba sitaogopa wanadamu wala chochote, lakini Biblia inasema tuinuke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka wala usiogope. Unajua hata kama kuna fedhea, watu watakuona vibaya, wataona wewe si chochote. Anasema mimi naam ndiye niliye nikufarijie wewe, hu nani hata ukamwogopa mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani, ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuweka misingi ya dunia, nawe unaogopa ima tua kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aonaye hapo afanyapo tayari kuharibu. Nayo hii wapi ghadhabu yake aionaye? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ninaposoma maneno haya najikuta ya kwamba ninasikia kufarijika sana kwamba hakuna sababu ya kuogopa. Biblia inasema ya kwamba kuna mahali Paulo aliandika akasema yuko tayari hata kufa au kufanya chochote kwa ajili ya Bwana. Kuna siku moja alikuwa anakwenda maeneo fulani kuhubiri, mtu mmoja akatoa nabii akasema, angalieni huu mkanda huu, huyu mtu mwenye mkanda huu huko atakako kwenda itamtokea 1 2 3, atakwenda kuuawa. Paulo akasema si kuuawa tu, si hiyo tu, yaani akaambiwa asiondoke, maana hapo atakutana na hatari. Akasema si hatari tu, lakini niko hata kufa kwa ajili ya Injili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anataka afe kwa ajili ya Injili? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu wa Mungu, anapookoka, kiu yake na shauku yake, anataka kujua kwamba kuna nani mwingine ambaye atamvuta ili aje kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Paulo akaandika akasema hana faida yoyote kama wafu hawatafufuliwa. Na sisi katika ule mwamba tulio chimbwa, ndugu zangu, tukisoma katika kitabu kile cha Efeso mlango ule wa pili na mstari ile ya kwanza pale, anasema hivi, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya matendo yenu mliokuwa mnaendea zamani, kwa kufuata kawaida ya roho huyu ambaye anafanya kazi katika wanaokuasi leo. Na sisi tukaenda pamoja na wao, tukayatimiza mapenzi ya mwili na ya nia kama na hao wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa wafu, Yesu akaja akatuisha, akatufanya kuwa hai. Na Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya Yesu alikuja ili atuishe tuwe hai, alafu tukitembea katika na uhai wake, basi Biblia inasema ijapokuwa hata mtu atakufa bado atakuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu tunatembea na ule uhai wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakwenda na uhai wake ndani ya dunia hii. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa chochote katika dunia hii. Hatuogopi wanadamu kwamba watasema nini, hata kama watatudhihaki, maana wokovu unadhihakiwa. Nakumbuka wakati ule tulipookoka, mtu akimuona mwokovu anaona kakitu cha ovyo, tena anaweza akaenda akapiga ngora hivi, Alafu maana atasema nini? Maana kwanza ni mjinga, hata hawezi kwenda kushtaki. Maana hawajui hata kufanya kesi yoyote. Kwa hiyo walituona kitu cha ajabu. Lakini baadaye Mungu hajatuona hivyo. Mungu anatuona sisi ni watu wa muhimu na wa maana kabisa. Ametuchagua huko kwenye hiyo dunia ya wafu, ya waliokufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Akatuisha ili atufanye hai katika Kristo mwanaye, tutembee na uhai wake katika dunia hii. Na imeandikwa hatutakufa tena. Mwimbaji mmoja akasema kwamba ameniuisha na sitakufa tena, na imeandikwa sitakufa tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anatazamia kufa hapa kiroho? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hatutazamii kufa kiroho tena. Yaani tuko mbele kwa mbele, liwalo na liwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametuisha, ametutakasa, ametuondolea uharibifu ule ambao shetani alikuwa ametuvika na tamaa za mwili hii ambayo tunayo. Na Biblia inasema wale wafuatao mwili hawezi kufanya nini? Wale wafuatao mwili hawezi kufanya nini? Wanasema hawezi kumpendeza Mungu. Maana huwezi ukafanya mapenzi ya Mungu. Mwili unakataa. Usiku na mchana unakataa mambo ya Mungu. Na mambo yake ni hapa. Kwa hiyo hutaki kabisa kufanya mambo ya Mungu. Na wale wafuatao mwili hawezi kabisa kufanya yale Mungu anayosema. Ni ngumu mno. Kwa hiyo ndio Yesu akaja akatuisha. Alisema fahari yetu sisi tuliokoka, tuone wengine Yesu anawaleta. Huo ndio utajiri wetu. Paulo akasema, hivi nina faida gani kama wafu hawatafufuliwa? Maana tunamhubiri Kristo aliyefufuka. Na kama basi wafu hawafufuliwi, kwa huyo aliyefufuka, maana amefufuka ili sisi atuishe, tuwe watu hai katika Mungu wetu. Tuwe watu wa Mungu walio hai, sio waliokufa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yana wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatukubali kuchukuliwa na kudanganywa. Hata kama watu wana utaratibu wao, hatuchukuliwi ovyo na kudanganywa na ndugu zetu. Sisi tumeokoka, tunataka tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuende mbinguni. Yesu ametuisha, ametukarimia kwa karama kubwa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa wanadamu, lakini tunaendelea kumtumaini Bwana alianza kazi njema mioyoni mwetu ili kwamba tuendelee. Anasema kwa sababu hiyo usisikilize neno hili, wewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo. Bwana wako Mungu wako awateteaye watu wake. Asema hivi, tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli na la kikombe cha hasira yangu, hata kinywea tena, nami nitatia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nao ukafanya mgongo wako kuwa kama nchi, kama njia kwa hao wapitao. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alikubali hayo, na sisi tunakubali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hatutaonewa tena na shetani. Tunakubali Yesu afanye kama anavyotaka. Tunaimba hivi, nimekubali kumfuata Yesu na dunia ikae nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui huku kwenu mjini, lakini kule kwetu sijui ni nini, watu siku zetu wamefanya wokovu mrahisi mrahisi. Anasema mtu anaweza atoa kala dhambi yake vizuri, kamaliza akaja akasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya, nina furaha, lakini ametafuna dhambi yake. Lakini hii ni mbaya sana katika nyumba ya Mungu, ni mbaya sana. Paulo aliandika akasema hivi, lakini kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa yasiyo nini, yasiyomjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mataifa yasiyomjua Mungu, hatupasi kwenda kama watu wa kawaida. Sisi wa kawaida. Kitabu kile cha Efeso mlango ule wa 5, naomba mmoja atusomee mstari wa 15 na 16. Tunamaliza. Nimepewa dakika chache, nakaribia kwenda. Hebu tusome tena Efeso mlango wa 5, 15 na 16.
Waefeso 5 mstari wa 15 hadi wa 16, Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, tukiukomboa wakati. Anasema maana zamani hizi ni za uovu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati ninauhesabu kama nafasi. Unajua yale Mungu anayoweza kufanya leo, alafu akakosa mahali pa kufanyia, basi yatakuwa yamepita, yamepita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ndugu mmoja alikuwa aliitwa mahali. Sasa Roho Mtakatifu akasimama akasema kuna mtu, kuna 1 2 3 hapa Mungu anataka amsaidie. Lakini akasita, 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 na ile nguvu ilipopita, ule uwepo wa Mungu ulipopita, hata kama angekuja hamna kitu kitakachoendelea tena. Maana Mungu ni Mungu anayekwenda na wakati. Yesu asifiwe. Mungu wetu anakwenda na wakati. Twende na wakati. Tujue nafasi tulio nayo si ya kuchezea hata kidogo. Kwenye dini yetu kuna pango ambao wamewekaka. Nasema leta mamilioni kwa watu, kwa Yesu. Watu waokolewe. Watu waje kwa Yesu. Ninyi mko wengi hapa. Mkiamua kila mtu kumleta mtu mmoja tu kwa Yesu ndani ya mwaka huu 2024, hii nyumba na ingine mnajenga huko kwa kuinua itajaa na kuzidi. Nataka kupanua tena kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi hiyo ndio tuliyoitiwa. Biblia inasema kama wafu hawatafufuliwa, hiyo injili yetu ni bure. Tunamhubiri Kristo ambaye hakufufuka. Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado kama itakavyokuwa, lakini sisi ndio watoto wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya binadamu wala ya mwili, bali kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi ni watoto.
Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu. Na kama ni wana wa Mungu, tunafikiri kama Mungu. Tutapaswa kuwaza kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutatii ajili yake sasa. Tutatoa mwili yetu kwa ajili ya hao ndugu ili wapate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Utoe muda wako kwa ajili ya kuombea wengine wapate kumjua Yesu. Hii ni siri iliyofichwa.